Zamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Habarini za asubuhi. Somo tunalotaka kujifunza, na ni kweli tutajifunza, tunataka tujifunze na mtu yeyote aelewe. Ni somo linalosema nini maana ya kujenga kwenye msingi wa mitume. Hilo ndilo somo tunalotaka kujifunza. Sababu ya kujifunza kwetu, nini maana ya kujenga kwenye msingi wa mitume? Hili neno huwa linasikika sana. Huwa linasikika sana na kila mtu au watu wengi, kila tunapopita watu huwa wanasikia neno kwamba tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Huwa mnalisikia? Faida ya kuelewa inakusaidia kwanza wewe usiyumbayumbe, usiyumbishwe na mafundisho ya kila namna, na hata kama utakuwa katika imani uwe imara, si ndio? Hata ukiulizwa maswali uwe na sababu za msingi. Si imeandikwa katika kitabu cha Petro ya kwanza, katika kitabu cha Petro ya kwanza sura ni ile ya 3, imeandikwa kwamba ni mstari wa 15. Ya kwanza sura ya 3 mstari wa 15 imeandikwa hivi: muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Agizo linalopewa kila Mkristo, kila mtengenezaji, awe hata mtoto mdogo kama huyu, ni kwamba uwe tayari kumjibu kila mtu anayekuuliza sababu ya tumaini lililomo ndani yako. Sio kwamba uulizwe kwamba imani yako ni ipi, uanze kuangalia juu. Unajua mtu akikosa jibu huwa anafanya hivi au anaanza kuangalia chini. Hapana. Kitabu kinatuagiza kwamba kila mtu akiamini awe tayari kumjibu kila mtu anayemuuliza sababu za imani yake. Mnanielewa vizuri? Na hiyo sababu iwe ya kimaandiko, sio kubabaisha wala kubahatisha. Uwe na sababu za kutosha za kujibu sababu za imani yako. Ndugu zangu, yawezekana wapo wengi hapa ambao hii imani ndipo wanaisikia. Ujumbe huu ndio mara ya kwanza kukaa na kusikiliza. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba ili upokee imani na hiyo imani ikufikishe mbinguni, lazima msingi wa imani hiyo uwe ni imeandikwa. Iwe ni imefanya nini? Iwe ni imeandikwa. Ndivyo maandiko yanavyotushauri. Kwa hiyo watu wengi wanaoamini wanaamini lakini bila kujua misingi ya imani yao. Tusome fungu lingine. Faida ya kuelewa ni hii. Ukielewa na pale utakapoulizwa utapata majibu ya uhakika ambao sio ya kubahatisha. Ndiyo maana wanafunzi wazuri nimewashukuru. Kama hiki mnachokifanya mtakiendeleza. Kitu gani ambacho kinanifanya niwashukuru? Ni kuona mna madaftari na makalamu kwa ajili ya kuandika. Mkishaandika isiishie hapo. Ukifika nyumbani yarudie tena uyapitie, ili kuhakikisha ya kwamba haya vile walivyoyasoma ndivyo yalivyo. Hapa mnanielewa vizuri? Faida nyingine ya kujifunza na kuelewa vizuri imeandikwa katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2, Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 1 imeandikwa, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Hiyo neema iliyomo katika Kristo Yesu tunaagizwa tuwe hodari. Mtu hodari mnamfahamu? Kiswahili hodari mnafahamu? Sasa tunaambiwa kwamba tuwe nini? Tuwe hodari katika ile neema tunayoipata katika Kristo. Chini wanasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Msikie faida ya pili ya kujifunza na kuelewa. Haya maneno tukiyaelewa vizuri na tukiwa waaminifu, tutaweza kuwafundisha hata watu wengine. Faida ya kwanza ya kuelewa ni ipi? Kumbe mniambie hata tuhitimishe, kama nitakuwa ninawauliza na nyinyi mnitazame bila kunijibu, au kama hamtakuwa tayari kuelewa kile ambacho ninawaambia. Faida ya kwanza tumeisoma katika Petro, sio kwamba tuwe mahodari, hapana. Tumesoma tuwe tayari kumjibu kila mtu anayetuuliza sababu ya tumaini letu. Hiyo ndio faida ya kwanza ya kuelewa. Mnanielewa vizuri? Faida ya pili ya kujifunza na kuelewa ni kuwa na uwezo wa kuwafundisha wengine kile tulichojifunza. Mnanielewa vizuri? Kuwa na uwezo wa kuwafundisha wengine kile ulichofanya nini. Mliwahi kufundishwa na mtu asiyeelewa? Huwa ni mwalimu mbaya akifundisha mambo asiyofanya nini? Asiyoyaelewa. Ndiyo maana tukiwa hapa tumekusanyika kwa ajili ya kujifunza, tuwe makini ili tujifunze hiki tunachokubali kukiamini, pia tuwe na uwezo wa kukitetea, si ndio? Hakuna kitu kibaya kama kuulizwa swali na wewe ukiwa mwanaume halafu ukose nini? Ukose jibu. Tuna imani ya kwamba tumejengwa kwenye msingi wa nini? Wa mitume na manabii, si ndio? Sisi hata kama wewe ni mgeni umekuja kujifunza imani ya kujenga kwenye msingi wa nini? Wa mitume. Sasa itakuwa ajabu kiasi gani ukiuliza ya kwamba nini maana ya kujenga kwenye msingi wa mitume, halafu uanze kuangalia kule na kule. Uanze kusema ya kwamba mimi sijui, labda niwaulize wale wakina Sadiki waliotoka Kongo ndio waliotufundisha. Si ni ajabu? Tena ni aibu. Kwa sababu Paulo alijua ya kwamba sehemu zote hataishi. Akamfundisha Timotheo, akamwambia yale maneno uliyosikia nikiyafundisha, wafundishe pia watu waaminifu ambao watakuwa na uwezo wa kuwafundisha watu. Ngoja niwaambie ndugu zangu, Mungu ametusaidia tukapata hii imani tukiwa kule kwetu. Sio kwamba ni maono. Mungu aliona ni vema atie ndani ya mioyo ya watu juhudi na bidii za kusoma maandiko. Nuru hii Mungu akatufunulia. Hakuishia pale. Akasema ya kwamba enendeni katika mataifa yote mkawafundishe watu hii imani. Miongoni mwa mataifa ambayo Mungu ametutuma na tukafanikiwa kufika ni huku Kenya. Lakini sisi tunaotoka nje, ikiwa ni Rwanda na Kongo, tunayo sehemu ndogo sana ya kuwahubiri wa Kenya. Nyinyi mkishajua na kuamini na kufundisha, mtafundisha walio wengi zaidi yetu. Sijui kwamba hapa mnanielewa vizuri. Kwa sababu gani? Kwanza lugha, kwanza utaifa ni wenu. Unajua kila mtu akiwa ugenini huwa na wasiwasi. Sio vyepesi wala sio rahisi kumkabili mtu na kuanza kumfundisha kama wewe ni mgeni. Kwanza maswali ni mengi. Mnajua kwamba hata tukijua Kiswahili vizuri, lakini lafuzi yetu sio kama ya kwenu.
Kwa vyovyote vile watanitambua ya kwamba huyu siye Mkenya, kweli au sio kweli? Na unajua namna shetani amejenga ndani ya mawazo ya watu haya mambo ya mtengano kwa msingi wa kitaifa au wa kikabila. Kwanza atakuuliza kwamba wewe ni mtu gani. Akishajua ya kwamba mimi siye Mkenya, 60% za kuthamini maneno nitakayomwambia zitakuwa zimepungua, au sio? Lakini akianza kusikia kwamba wewe ni Mkenya, atatega sikio sana. Hilo ni la kwanza. La pili, nyinyi wenyewe mnajua mila na desturi za makabila ya huku, si ndio? Wakati mwingine mimi nitaanzia mahali ambapo sio penyewe. Kwa hiyo ni vizuri mjifunze hii imani na huu ujumbe muelewe vizuri, muanze kuuhubiri kwa ujasiri, kwa sababu Wakenya wanaoangamia katika dhambi na katika uongo ni wengi sana. Na kama kuna nchi ambazo zina mafundisho ya uongo, nafikiri ya kwamba Kenya inaweza kuja ikiwa namba moja, kwa sababu hata ili tukio ambalo limetokea hivi karibuni katika ulimwengu mzima limekuwa ndilo la kwanza la watu kufundishwa ya kwamba wajinyime chakula kwamba ndio watamfikia Mungu haraka. Ni jambo ambalo katika ulimwengu mzima limetokea Kenya. Hakuna nchi nyingine niliwahi kusikia jambo kama hilo. Ina maana ya kwamba Wakenya wako tayari kuyapokea mafundisho ya uongo hata kama ni ya kuangamiza, wakiwa wanaangalia. Ndiyo maana tunapaswa kuweka nguvu nyingi za kujifunza huu ukweli wa kuwaokoa watu, halafu watakaofanya kazi kubwa ni ninyi. Mnanielewa ndugu zangu? Sasa somo hili Mungu atusaidie ili muwe makini kulisikia. Mrudie kichwa cha somo nisikie kwamba mmeelewa. Nini maana ya kujenga kwenye msingi wa nini? Wa mitume. Nini maana ya kujenga kwenye msingi wa mitume? Tutasoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Maandiko matakatifu yanazungumzia neno hili na Mungu atusaidie. Imeandikwa hivi, sura ya 2 mstari wa 20, imeandikwa, mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Mumejengwa kwenye msingi wa nini? Wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la wapi? Nataka niwaambie jambo hili, kujenga kwenye msingi wa mitume ni jambo ambalo linabishaniwa sana, na kila kanisa linajigamba ya kwamba limejengwa kwenye msingi wa mitume. Ngoja niwaambie, niwaone watu ambao waliwahi kuwa katika imani ya Wakatoliki, waweke mikono juu, ambayo waliwahi kuamini katika kanisa la Wakatoliki, na waona wako hapa. Niwaulize kwa sababu na mimi ni miongoni mwenu. Wakatoliki hawasemi ya kwamba wanajenga kwenye msingi wa mitume kabisa. Wao katika maombi yao na katika sala zao huwa wanasema ya kwamba ulikumbuke kanisa lako la Wakatoliki ambalo limejengwa kwenye msingi wa nini? Katika sala zao wameandika hivyo. Mpaka Wakatoliki wanajua wamejenga kwenye msingi wa nini? Wa Pentekoste. Au huko hakuna kanisa la Pentekoste? Wanajua wamejenga wapi? Na wao wakianza kusema kwamba wamejenga kwenye msingi wa mitume, wanasema na ishara au dalili za kwamba tumejengwa pale, tuna roho. Tena tuna roho wa kutetemeka kama vile mitume walivyofanya nini? Halafu tunaongea kwa lugha. Waadventista, na wauliza Waadventista wanasema kwamba wamejenga wapi? Kwa sababu gani? Hata tuna Sabato na mitume walikuwa na nini? Watengenezaji, tumejengwa wapi? Sasa sote tumejenga kwenye uwanja mmoja halafu tukatofautiana. Au mnafikiria kwamba hilo silo swali? Kuanzia Wakatoliki mpaka mashahidi wa Yehova Wanajenga kwenye msingi wa mitume, wao wanadai, kwa sababu Yesu amesema katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, nanyi mtakuwa mashahidi. Nanyi mtakuwa nini? Kwa fungu hilo wanajidai ya kwamba wamejenga kwenye msingi wa nini? Na sisi tunasema tumejengwa kwenye msingi wa nini? Wakatoliki wanasema wamejengwa kwenye msingi wa nini? Wa Sabato. Sasa nini maana ya kujenga kwenye msingi wa nini? Hili somo ndo tunataka tuelewe, na kila mmoja aliyoko hapa Mungu amuondolee utusitusi, apate kuelewa vizuri ya kwamba kujenga kwenye msingi wa mitume ina maana hii. Sasa katika kitabu hiki cha Desire of Ages sijawaambia ukurasa, kwanza msikilize. Walizungumzia, mnisikilize vizuri, walizungumzia mabishano yaliyowahi kutokea kipindi cha Yesu, wakayafananisha na mabishano yaliyopo sasa hivi ya wale wanaojenga kwenye msingi wa mitume. Na mabishano yaliyokuwepo kipindi cha Yesu ni mabishano ambayo yalikuwa yanazungumzia ni wakina nani uzao wa Ibrahimu. Wakina nani uzao wa nani? Yesu alibishana na Wayahudi. Yesu akidai ya kwamba yeye ndiye uzao wa Ibrahimu. Mafarisayo na viongozi wa dini wakisema ya kwamba na wao ni uzao wa nani? Lakini Yesu na Mafarisayo walikuwa wanapatana kwa imani, walikuwa wanatofautiana. Lakini wote wanasema ya kwamba ni uzao wa nani? Sasa kitu gani ambacho kingewaamua? Tukijua hapo ndo tutajua ya kwamba wakina nani walisi wa mitume. Tusome Yohana sura ya 8 mstari wa 10. Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Mungu atusaidie na atuwezeshe kuelewa. Maandiko yanasema, basi Yesu, ni Yohana 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nao wasemaje mtakuwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Mtakuwa huru kweli. Hapa chini ukiendelea kusoma, Yesu aliwaambia kwamba kama mngekuwa wana wa Ibrahimu, msingepanga kuniua. Msingepanga kufanya nini? Wayahudi wakasema, si tulisema ya kwamba una mapepo? Si tulisema ya kwamba wewe ni Msamaria tena una pepo? Nani anayetaka kukuua? Mabishano yakawa makali, Yesu akisema ya kwamba Wayahudi ni wazao wa Shetani, na wao wakimsema ya kwamba ana pepo, wao wakijidai ya kwamba ni uzao wa Ibrahimu, na Yesu akisema ya kwamba yeye ndiye uzao wa nani? Sasa mabishano haya tunaweza kuyatatua namna gani? Msikie kitabu kinavyosema. Katika kitabu hiki cha Desire of Ages tutasoma ile sura inayozungumzia nuru ya uzima. Ni inaanzia ukurasa wa 351, lakini msubiri kwanza nifike kwenye ukurasa halafu niwatajie. Ni ukurasa wa 354 Kiswahili. Kiingereza mtasoma ukurasa wa 466 kuelekea 467. Nataka nirudie tena asiwepo mtu wa kuchanganya hizi kurasa au kuniuliza nikianza kusoma. Kiswahili ni 354. Kiingereza ni 466 kuelekea 467. Imeandikwa hivi: Mafarisayo wale walikuwa wamejitangaza kuwa ni wana wa Ibrahimu. Yesu aliwaambia kwamba dai hili lingefanywa tu kwa kufanya matendo ya Ibrahimu. Lingefanywa tu kwa kufanya matendo ya Ibrahimu.
Watoto wa kweli wa Ibrahimu wangeishi maisha ya utiifu kwa Mungu kama alivyokuwa. Wasingejaribu kumuua yeye aliyekuwa anasema ukweli aliopewa na Mungu. Katika kule kufanya njama dhidi ya Kristo, marabi wale hawakuwa wanafanya kazi za Ibrahimu. Kule kuwa katika uzao wa Ibrahimu wa kawaida hakuwa na thamani. Hakukuwa na nini? Yaani kuzaliwa kwa Ibrahimu kwa damu hakuna nini? Hakuna thamani. Pasipokuwa na muunganiko wa kiroho kati yao na Ibrahimu ambao ungedhihirika kwa kuwa na roho kama yake na kufanya kazi kama zake, hawakuwa watoto wake. Sasa nimefika point. Kanuni hiyo ya kwamba kuwa uzao wa Ibrahimu ni kuwa na imani na matendo kama ya nani? Kumbe kuzaliwa kwa Ibrahimu kimwili hakuna faida. Ndugu zangu, tuko pamoja? Kuwa uzao wa Ibrahimu kimwili hakuna nini? Usamani uko wapi? Kuwa na imani na matendo kama ya nani? Ya Ibrahimu. Sasa msikie. Kanuni hiyo imebeba uzito huo huo katika swala ambalo limeutikisa ulimwengu wa Kikristo kwa muda mrefu, swala la mafundisho kuhusu mamlaka ya kitume na maaskofu. Naomba msikilize vizuri. Katika ulimwengu, swala ambalo limebeba uzito katika ulimwengu wa Kikristo ni swala linalouliza ya kwamba walisi wa mitume ni wakina nani? Ngoja niwaulize hapa, tukiwa na imani za madhehebu yote yaliyopo ulimwenguni, huyu ni Mkatoliki, huyu ni Mwadventista, huyu ni Mpentekoste, huyu ni shahidi wa Yehova, yule ni nani, yule ni nani. Halafu swali lijengwe hapa, liandikwe hapa ya kwamba nani walisi wa mitume? Ngoja niwaulize, mtajibuje? Kila mmoja atajibu ni sisi. Au swali hamjalisikia vizuri? Swali liandikwe hapa ya kwamba wakina nani walisi wa mitume? Kila mmoja kulingana na imani yake atasema ni nani. Sasa kitabu hiki kimesema hili swala limeutikisa ulimwengu wa Kikristo. Mnasikia? Aha. Sasa tusome chini. Kuwa na chimbuko katika Ibrahimu kulihakikishwa kwa kuangalia mfanano na tabia, si kwa jina wala ukoo. Mnasikia? Ili ujue ya kwamba huyu ni uzao wa Ibrahimu, ulikuwa unapaswa kuangalia nini? Niulize, ulikuwa unapaswa kuangalia nini? Tabia. Sio mfuatano wa kuzaliwa wala sio ukoo. Aha. Vivyo hivyo mfumo wa mamlaka za kitume za uaskofu haziko katika kuhamisha mamlaka ya kitume, bali mahusiano ya kiroho. Maisha yanayosukuma na roho ya mitume. Muwe mnahesabu, ni vitu vitatu. Maisha yanayosukumwa na roho ya nini? Wale wakina mama hatuko pamoja. Maisha yanayosukumwa na roho ya mitume, kuamini na kufundisha ukweli walioufundisha, ndio ushahidi wa kurithi mamlaka ya mitume. Hiki ndicho kinachowafanya watu walisi nafasi za walimu wa Injili wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Ni vitu vitatu nimevisoma. Nini na nini? Au nirudie ili mkalili vizuri. Maisha yanayosukuma na roho ya mitume. Hicho ni cha ngapi? La pili. Kuamini imani ya mitume. Hilo ni la ngapi?
Kufundisha ukweli mitume waliofundisha. Hilo ni la ngapi? Ndiyo ushahidi wa kurithi mamlaka ya mitume. Bwana asifiwe sana. Nani anaweza kurudia haya maneno? Hivyo wanafunzi wasioshika kweli wanatia nguvu. Wanani wanaweza kurudia haya maneno matatu tu? Ngoja niyarudie. Kuwa na roho iliyokuwa inawaongoza wakina nani? Mitume. La pili, kuamini imani walioiamini wakina nani? La tatu, kufundisha mafundisho walioyafundisha wakina nani? Mitume. Hizo ndizo ishara, ndizo dalili tosha za kukufanya uwe mrithi wa nini? Wa mitume. Mumesikia nini maana ya kujenga kwenye msingi wa mitume? Sasa hapa ndo tunaanza kunyambulisha au kuingia katika kipengele kimoja baada ya kingine. Nitazungumzia maneno manne tu kwa sababu muda hauwezi kututosha zaidi ya hayo. La kwanza, imani yao ilijengwa katika imeandikwa. Muandike hivyo. Imani yao ilijengwa katika neno linalosema imefanya nini? Imeandikwa. Sam, una Biblia ya Kiswahili? Tusomee katika Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 19. Mathayo, samahani, Mathayo, samahani sana.
28, 19 na 20.
28.
Anasema hivi 28, 19 na 20.
Ndiyo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndiyo. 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 Amen. Neno ambalo nataka mliwekee mstari ni lile linalosema ya kwamba na kuwafundisha yote niliyowaamuru ni ninyi. Kuwafundisha yote niliyowaamuru. Yesu hajawatuma mitume ya kwamba waende kuwafundisha watu yale wanayoyajua. Yesu hakuwatuma mitume ya kwamba waende kuwafundisha watu yale yanayowapendeza. Aliwatuma kuwafundisha watu yale yote aliyowaamuru yeye. Aliyoamuru. Muda haututoshi, ningetoa mfano. Ukiwaweka watu 10 hapa hapa, halafu mmoja umwambie ya kwamba mwambie fulani neno hili, wao wao wanapokezana hiyo message. Yaani huyu nimwambie hivi, na yeye amwambie mwenzake, na yeye amwambie mwenzake. Kuja kufika kwa yule wa 10, message itakuwa imebadilika. Sijui mnaniambia vizuri. Uje uangalie, unaweza kumtuma mtoto ya kwamba nenda ukamwambie fulani ya kwamba aje. Sio rahisi amwambie hivyo. Akifika kule pengine atamwambia kwamba baba ameniambia njoo haraka, uje haraka. Ngoja niwaulize, mimi niliyemtuma neno haraka niliweka? Nilimwambia kwamba umwambie afanye nini? Yeye kufika huko akasemaje? Aje. Ameongeza? Au nikimwambia kwamba kamwambia kwamba aje haraka, yeye anaweza akafika kule anamwambia kwamba njoo, baba ameniambia kwamba uje haraka. Anafanya nini? Ni vigumu sana kusema message kama vile ulivyoipewa. Msifikiria kwamba ni mchezo. Yesu anaposema kwamba Muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Yesu alipotaka kuwatuma mitume, alifundisha, akatenda, akafanya mambo, halafu akawaambia kwamba yale mlioyaona na mlioyasikia kwangu ndiyo muwapelekee ulimwengu. Sasa tusome kitabu hiki cha Tumaini. Wanafafanua hili fungu. Desire of Ages, Kiswahili ni 627. 627 Kiswahili. Kiingereza ni 825 kuelekea 826. Imeandikwa hivi: katika agizo lile la utume kwa wanafunzi wake Kristo si tu kwamba alielezea kazi yao, bali pia aliwapatia ujumbe wao. Alisema, mwafundishe watu kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Wale wanafunzi walipaswa kufundisha kile ambacho Yesu alikuwa amewafundisha. Walipaswa kufundisha kile Yesu alichofanya nini? Kinajumuishwa kile alichokuwa amesema, si tu katika umbo lake yeye mwenyewe, bali pia kupitia manabii na walimu wote wa Agano la Kale. Msikie, kile ambacho wangefundisha ni yale ambayo amewafundisha yeye mwenyewe na yale ambayo aliwaambia walimu na manabii wa Agano la lini? La Kale. Chini wanasema mafundisho ya mwanadamu yanafungiwa nje. Bwana asifiwe sana. Katika utume wa mitume mafundisho ya mwanadamu yanafanya nini? Yaani kila neno ambalo mwanadamu amelifikiria, hata kama ni msomi wa teolojia au mtaalamu, lakini ameunda mafundisho ya mwanadamu yamefungiwa wapi? Neno lingine, hakuna nafasi kwa mapokeo, kwa nadharia za mwanadamu na mahitimisho yake, au kwa sheria zilizotungwa na kanisa, au kwa sheria zilizotungwa na nini? Neno mapokeo mnasikia? Mapokeo na desturi. Nitoe mfano. Unaweza ukaona ikifika wakati wa ibada katika kanisa au makanisa, wanajua kwamba kuna ibada kuu. Kuna ibada? Hilo limeandikwa wapi? Ndio mnaita kwa Kiingereza kwamba main service.
Divine service.
Divine? Na main service ni ipi?
Hiyo hiyo.
Yes. Main service. Kwamba tena huwa nashangaa wanasimama sehemu mbili tofauti. Hawa wanao hudumu asubuhi wanasimama kule. Hawa wanao hudumu ile main service ndio wanakuja huku juu, kama imejengwa kwa mfumo huo. Halafu kama wanafika katika kile ule muda wa mahubiri, sijui ndio wa saa 5, sijui ndio ya muda gani, mpaka awepo mtu wa kwamba huyu ndiye atasimamia ibada, huyu ndiye atasoma fungu la ufunguzi, huyu ndiye atakaye omba, huyu ndiye atakaye hubiri. Halafu kwamba hiyo main service hakuna anayeruhusiwa kuuliza swali. Hata akisema mbwembwe, akisema uongo, akisema mizaha, usiulize nini. Yaani hiyo ndio wamepata nafasi ya kusema yote wanayofanya nini, wanayotaka. Hivi unaposema kwamba hii ni ibada kuu, si umedhalilisha ile ya kwanza? Lakini nataka niwaulize, neno ili mtu apate kuokoka inategemea neno liseme saa fulani, au hata yule anayehubiri asubuhi anaweza akaokoa roho za watu. Kumbe ibada yote inafanya nini? Inalingana. Lakini wanaposema mapokeo ndo hayo. Kitabu kinasema mafundisho ya mwanadamu yanafungiwa nje, Hakuna nafasi kwa mapokeo, kwa nadharia za mwanadamu na mahitimisho yake, au kwa sheria zilizotungwa na kanisa. Hakuna nafasi kwa sheria zilizotungwa na nini?
Na kanisa.
Hivi hata hii si inatosha kusema ya kwamba kanuni za kanisa ni mbaya? Niwaulize, hii quotation haitoshi kutufanya tukatae kanuni za kanisa? Kitabu kinasema kwamba sheria zilizotungwa na nini?
Na kanisa.
Hazina nafasi. Sasa sheria ya kwamba ukienda kuhubiri wakuandikie cheti na hicho cheti kiwe kinafaa kwa wakati na tarehe zilizoandikwa. Unajua, kwa mfano hapa nina passport, si ndio? Passport yangu ina tarehe iliyotolewa na ina tarehe ya kuexpire, si ndio? Na cheti cha uinjilisti kiandikwe mpaka kiwekewe tarehe ya kwanza na tarehe ya mwisho, halafu akuwekee na mpaka ya kwamba umeruhusiwa kuenda kule Nairobi, ukifika Naivasha haupewi nafasi. Hayo ndiyo yanayoitwa manini? Mapokeo. Chini wanasema katika agizo lile la Yesu hakuna nafasi ya sheria zilizopitishwa na mamlaka za uongozi wa kanisa. Watumishi wa Kristo hawapaswi kufundisha lolote katika hayo. Torati na manabii pamoja na maandiko ya maneno na matendo yake mwenyewe ni hazina iliyokabidhiwa kwa wanafunzi wake kwamba itolewe kwa ulimwengu. Jina la Kristo ndio kauli mbiu yao, ndiyo nembo ya utambulisho wao, ndicho kifungo cha muunganiko wao, ndiyo mamlaka yao ya kufanya kazi hiyo, na ndicho chanzo cha mafanikio yao. Hakuna kitu ambacho hakina nembo hiyo kitakachotambuliwa katika ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Ngoja niwaambie neno hili, ngoja niwaambie ndugu zangu, kama kuna kitu kitamu ni vitabu hivi vya roho ya unabii vinapofafanua Biblia. Na kama kuna kitu ambacho shetani amekipanga ili ulimwengu ubaki katika giza, ni kuwazuia watu wasisome hivi vitabu. Hapa mnanielewa vizuri? Nimalizie kipengele hiki kwa kusoma Pambano Kuu. Kipengele hiki, lakini kipengele tunachokizungumzia mmekiandika? Kinasemaje? Sio kichwa cha somo. Kipengele cha kwanza cha kujenga kwenye msingi wa mitume mmekiandika? Oh. Hapana. Imani yao ilikuwa imejengwa juu ya nini? Ya imeandikwa. Tena nikawaambia kwamba muandike hivyo. Tusome katika kitabu hiki cha Pambano Kuu katika sura ile inayozungumzia maandiko ni kinga. Maandiko ni kinga. Peji ya Kiswahili ni 493, 493. Kiingereza ni 594 to 595. Imeandikwa hivi: lakini Mungu atakuwa na watu duniani. Katika siku za mwisho Mungu atakuwa na watu wake wapi? Wenye kushikilia Biblia. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu katika siku za mwisho watafanyaje? Watashikilia nini? Na Biblia peke yake kama kipimo cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo. Biblia ndiyo wataifanya msingi wa nini? Wa mafundisho yote na kipimo cha manini? Cha matengenezo. Maoni, twende pamoja. Manini? Maoni, mawazo na nadharia za wasomi, tafsiri potofu za Biblia wanazoeleza watu wa sayansi, kanuni au maamuzi ya mabaraza ya kanisa, kama kulivyo kutoelewana kwa mamlaka nyingi kutoka kwenye makanisa wanayowawakilisha. Sauti ya wengi Isiwepo hata mojawapo ya hizo wala zote inayoweza kuchukuliwa kama ushahidi wa kukubali au kukataa kipengele chochote cha imani ya dini. Kabla ya kukubali fundisho lolote au agizo lolote, tunapaswa kudai ukubali wa neno lililo wazi lisemalo, hivi ndivyo Bwana asemavyo. Bwana asifiwe sana. Si mtu amekuletea mafundisho, usikatae kumsikiliza, lakini muulize ya kwamba imeandikwa wapi? Imefanyaje? Akipata sawa, akikosa, hata kama ni padri, hata kama ni pasta, hata kama ni mwinjilisti wa kimataifa, hata kama ni mtu anayejidai kuwa mhubiri mashuhuri, we muulize hayo unayoyasema yameandikwa wapi? Ni wangapi ambao wanakubali na wanaona ni vizuri tujenge imani yetu kwenye imeandikwa? Mungu awabariki sana. Kujenga kwenye msingi wa mitume, kitu cha kwanza ni kuamini imani, lakini ambayo imefanya nini? Tulisajili kanisa, imeandikwa wapi? Si ndio? Imeandikwa wapi? Na ili tusichanganyikiwe, tuwe tunauliza, sio kwamba mengine, ngoja niwaambie, mengine unaweza ukayapata yameandikwa, lakini hayajaandikwa ya kwamba yalikuwepo kwenye msingi wa nini. Kwa mfano, wachungaji ambao wanajigamba kwamba ndio makuhani wa sasa wanaweza kukwambia kwamba ni haki yetu kulipwa mshahara, si ndio? Ni haki yetu kulipwa nini? Lakini unawauliza kwenye msingi wa mitume walilipwa mshahara wapi? Kwenye msingi wa makuhani walilipwa mshahara, lakini kwenye msingi wa mitume walilipwa mshahara? Tuingie hatua ya pili. Somo letu linazungumzia nini maana ya kujenga kwenye msingi wa nini? Wa mitume. Jambo la pili, kanisa la kipindi cha mitume waliongozwa, kanisa liliongozwa na karama wala sio madaraka na ngazi. Hiyo ndio pointi ya pili. Kanisa kipindi cha mitume liliongozwa na karama, sio ngazi na vyeo. Hili neno limesikika? Na wauliza, limesikika? Ndio nataka nitoe mafafanuzi na maandiko ambayo yanathibitisha neno hili. Kipindi cha mitume kanisa liliongozwa na nini? Na karama. Kwanza Yesu aliwakataza wanafunzi wake kwamba wasiitwe wakuu. Wasiitwe wakina nani? Wasiitwe wakuu. Tusome maneno hayo katika mwenye kuwa na Biblia ya Kiingereza nitamuomba aangalie ya kwamba wamesemaje kuhusiana na fungu hili, tuone ya kwamba Kiswahili ndicho wamepatia au lugha zingine. Sura ya 24 mstari wa 9. Mathayo 23 mstari wa 9. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Walisema and no call no man your father on the earth. Msimwite mtu baba.
Wala msimuite nimefika mstari wa 10. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Neither be ye called masters, for one is your master, even Christ.
Tuko pamoja? Kwa lugha ya kwetu wamesema kwamba msiitwe wakuu. Msiitwe wakuu. Nataka hapa msikie vizuri. Wanapoingiza ngazi na madaraka katika kanisa, wanapoingiza ngazi na madaraka wapi? Kanisani. Hapo tayari wameharibu na hakuna kitu ambacho kitaendelea, kwa sababu mambo yatakuwa yameharibika.
Nataka haya maneno niyasome katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, lakini kabla sijasoma niwaeleze neno ambalo liliwasumbua mitume wa Yesu. Niwaulize, ni wangapi waliowahi kusoma mafarakano yaliyokuwa yanajitokeza mara kwa mara kati ya mitume wakibishania mkuu ni nani? Mliwahi kusoma? Mliwahi kusoma?
Wakati vijana wale wawili walienda kwa mama yao.
Hata mimi nilisoma kwamba waliwahi kubishania jambo hili mara tatu. Siku moja katika Mathayo sura ya 18 walimuuliza Yesu ya kwamba walianza kubishana wao kwa wao, kana kwamba walikuwa katika msafara. Yesu ametangulia, hawa wengine wako nyuma, lakini wanaanza kuzozana. Naomba msikilize, wanaanza kufanya nini? Mimi mkuu, mwingine ni mimi, na mwingine mimi nakaa katikati ya miguu yake. Maandiko yanasema ya kwamba Petro kawaida yake ilikuwa ni kukaa mkono wa kulia. Yuda kawaida yake ilikuwa ni kukaa mkono wa wapi? Wa kushoto. Yohana kawaida yake ilikuwa ni kukaa katikati ya miguu ya nani? Ya Yesu. Wote wanapambana ili nafasi ya kwanza iwe ya kila mmoja. Sasa walipoanza kubishana, Yesu akawasikia. Hakutaka kuwakemea hadharani. Akaleta mtoto mdogo, akamwambia kwamba msipobadilika na kuwa kama mtoto huyu, ufalme wa mbinguni hamfanye nini? Somo hilo hawakuelewa. Ikafika wakati, naomba mnisikilize vizuri, Yakobo na Yohana watoto wa mama mmoja wakamwambia mama yao kwamba mama, tunakuomba uende kwa Yesu utuombee tuwe na nafasi ya kwanza katika ufalme wake, mmoja awe kulia, mwingine awe wapi? Mama yake na Yohana na Yakobo akaenda akafika mbele za Yesu akapiga magoti kama ishara ya kumuomba. Yesu akamwambia, msikilize hapa ndugu zangu, huduma ya kuwapa maji isiwaletee kupoteza usikivu. Akamuuliza, unaomba nini mama? Akamwambia hivi, amuru. Fanya nini? Amuru hawa wanangu katika ufalme wako, mmoja awe kulia, mwingine awe wapi? Yesu akamwambia, mnachokiomba hamkijui, hamjui muombacho. Akaona hawamuelewi, akawauliza swali ambalo na lenyewe hawakuelewa. Akawauliza kwamba kwani kikombe changu mnaweza mkakinywea? Walisemaje? Na wauliza walisemaje? Wao walidhani ya kwamba ni kikombe kama hiki ambacho anatupea maji, au ni kikombe cha kuwa kwenye kiti cha ufalme. Hivi mnafikiri ya kwamba president wa huku akikuheshimu na kuambia kwamba naomba uwe unakaa siku zote karibu nami, wakinipa kinywaji na wewe unafuata, nani anaweza akashindwa? Na wauliza hapa, nani anaweza akashindwa? Na wao walifikiri ya kwamba hicho kikombe cha ufalme ndicho anachowauliza, lakini kumbe Yesu alichokuwa anawaambia kwamba nani atakayeweza kuhimili mateso nitakayonipata? Wao wakasema tutaweza. Yesu akamwambia ni kweli mtaweza, lakini mamlaka ya kuwagawa watu watakaokuwa kulia na kushoto kwangu hayako mikononi mwangu, ni ya Baba pekee yangu. Na maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha AA kwamba kile walichokiomba kukaa kulia na kushoto kwa namna ambayo si ya direct liliwafikia, kwa sababu miongoni mwa mitume 12 Petro katika miongoni mwa mitume 12 Yakobo ndiye aliyekufa wa kwanza kwa ajili ya Kristo na Yohana ndiye aliyekufa wa mwisho kwa ajili ya Kristo. Mbona hili hamlisikii na umelielewa? Wao waliomba ya kwamba mmoja awe kulia mwingine wapi? Yesu akamwambia lile mnaloliomba hamfanyi nini? Na ni kweli lilitimia kwao. Yakobo akafa wa kwanza miongoni mwa mitume 12, Yohana akafa wangapi? Wa mwisho miongoni mwa nini? Si mmoja akawa kulia mwingine kushoto. Na kikombe cha Yesu wakawa wamefanya nini? Wamekinywea. Lakini wao walikuwa wanafikiri ni kikombe kama hiki mnachonywea maji.
Tena cha kifalme, kumbe ni kikombe cha mateso. Siku ya tatu walipoenda kwenye meza ya Bwana, wakaanza kuzozana ya kwamba mimi ndio mkubwa, mimi ndio mkubwa. Mkubwa wapi? Mnaomba mnijibu. Walikuwa wanazozania ukubwa wa wapi? Wa duniani, katika mamlaka ya ufalme wa nani? Wao walikuwa wanasubiri. Ngoja niwaambie, kitabu cha Tumaini ukurasa siwezi kukumbuka, lakini niliwahi kusoma kwamba mitume walijiandaa vibaya kupokea kifo cha Kristo. Wao walimsubiri kumuona Yesu anapandishwa kwenye kiti cha enzi kuliko wamuona anapandishwa, wakamuona anashushwa kuzimu akiwa anauawa. Sijui mnanielewa vizuri. Wao walitegemea Yesu anaenda kupandishwa kiti cha ufalme, wakaona wanampandisha kwenye msalaba. Niwaulize, ukitaraji ya kwamba mtu anapandishwa awe rais kuliko muone anavikwa taji la urais anawekwa kwenye msalaba, matumaini yako yataendelea kuimarika? Si umepata kinyume cha kile ulichokuwa unatarajia? Ndicho kilichowapata mitume. Sasa angalia, Yesu yeye anajua ya kwamba anaelekea kufa, na wao wanaanza kuzozania ukuu. Ukuu wa wapi? Ukuu katika ufalme wa nani? Yesu ambaye anaelekea kufanya nini? Wow. Unaona kwamba jambo likiwa ndani ya akili za watu linapumbaza akili mpaka wasielewe. Yesu akawaambia, mnataka kuwa wakuu? Mnazozania mkuu ni nani? Akasema, niliwafundisha kwa maneno hamkuelewa. Ngoja niwafundishe kwa matendo. Akawafanya waandae kila kitu meza ya Bwana. Beseni, maji, mkate, divai. Mtumishi wa kuanawisha miguu hakuonekana. Hakufanya nini? Yesu ndo akajifunga taulo, halafu akaanza kuosha miguu yao. Ndo wakaaibika, wakajua ya kwamba kumbe katika ufalme wa Yesu mambo ni tofauti. Kwa nini Yesu alikataza watu wasiitwe wakuu? Kwa nini Yesu akatuzuia ya kwamba tusichukue nafasi za mamlaka katika kanisa? Nataka nisome katika kitabu cha Desire of Ages. Ni chapter ya 45, lakini page ya Kiswahili ni 313. Hiyo ni ya Kiswahili. Kiingereza ni 413 to 450, 413, yani 413 kuelekea 414, kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Mungu aliweka vitu vyote chini ya miguu ya Mwokozi, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kanisa linajengwa juu ya Kristo kama msingi wake. Linapaswa kumheshimu Mungu kama kichwa chake. Halipaswi kumtegemea mwanadamu. Mrudie. Kanisa halipaswi kumtegemea nani? Wala halipaswi kutawaliwa na mwanadamu. Wengi, hii ndio point. Wengi wanadai kwamba nafasi yao ya kuaminiwa kanisani inawapa mamlaka ya kuamua mambo ambayo watu wengine wanapaswa kuamini na mambo wanayopaswa kuyatenda. Niwaulize, hili ni kweli ndivyo ilivyo katika madhehebu? Unajua wale wakina mama haya maneno hawajasikia. Mama zangu huko mmesikia? Hata swali hawalisikii. Maneno nimesoma hawasikii, na swali nawauliza hata na swali lenyewe hawasikii. Lakini naomba msikie haya maneno, kesho mtayafundisha. Nimesoma hivi: wengi wanadai kwamba nafasi yao ya kuaminiwa kanisani inawapa mamlaka ya kuamua mambo ambayo watu wengine wanapaswa kuamini na wanapaswa kuyatenda. Mtu akiwa mchungaji, si ndio? Yeye hiyo nafasi alionayo anafikiria kwamba inampa mamlaka ya kukuamuru kile unachopaswa kukiamini na unachopaswa kukitenda. Ndiyo maana hata ukianza kunyosha mkono ya kwamba nina swali, mbona Biblia katika Isaya 45 mstari wa 23 inasema ya kwamba kila goti litafanya nini? Mbona sisi wakati wa kuomba tunasimama? Halafu nimesoma kwenye Selected Message gombo la pili, somo chapter inayozungumzia hali tunayopaswa kuwa nayo katika maombi, ya kwamba tuwe tunapiga magoti wakati wote wa kuomba. Mbona sisi wakati mwingine tunasimama? Ukianza kuuliza hilo swali watasema ya kwamba wewe umeanza kupandwa na wazimu, wewe umeingiliwa na roho nyingine. Tena sitaki wewe uendelee kuwa hapa. Kama haubadili msimamo, utafute imani yako. Sijui mnanipata vizuri. Kitabu kinasema ya kwamba wengi wanadai kwamba nafasi walionayo kanisani inawapa mamlaka na uwezo wa kuamuru wengine waamini nini na watende nini. Kitabu chini kinasema Mungu hakuruhusu mamlaka hayo. Mungu hakuruhusu nini? Mamlaka hayo. Ngoja niwaulize, kinachofanya Mungu atukataze tusiitwe wakuu, tusiwe na ngazi na vyeo katika kanisa, mmesikia sababu? Nione mtu ambaye amesikia sababu ya kukatazwa hivyo. Oh. Hivi mwalimu akifundisha darasa la namna hii alafu wanaoelewa wawe wawili, hapa anapata nguvu? Na wauliza tena, wangapi ambao wameshasikia katika maneno haya ambayo tunasoma sababu gani Mungu anatukataza tusiwe na ngazi katika kanisa? Ngoja nirudie kwa ajili ya faida ya wale ambao hawajaelewa. Wengi wanadai kwamba nafasi yao ya kuaminiwa kanisani inawapa mamlaka ya kuamua mambo ambayo watu wengine wanapaswa kuamini na mambo wanayopaswa kutenda na mambo ambayo wanapaswa kufanya nini. Kumbe Mungu anajua kwamba huyu akiwa juu atakuwa anatunga mambo awaamuru hawa chini ya kwamba wafanye nini, wayaamini. Ngoja niwaulize, washiriki wa kawaida wakikaa na kutunga maneno na kutunga kanuni, viongozi watakubali? Mnijibu. Washiriki hao wa kawaida wakikaa na kusema ya kwamba leo tumeona ya kwamba ibada yetu tuwe tunaifanya hivi, halafu wanaandika na wao wanaandika kanuni yao, wanawapelekea viongozi ya kwamba sisi tumeona ya kwamba ibada yetu iwe inafanyika hivi. Viongozi wataafiki waseme ya kwamba sawa, itakuwaje? Lakini viongozi wakikaa na kutunga, hao chini ni kufanya nini? Ni kutii, hata bila kuuliza swali. Kumbe hizo ngazi za juu, kinachofanya Mungu awazuie watu wasiziweke, anajua ya kwamba zikiwepo zitakuwa zinawaamuru hao wa chini ya kwamba amini hivi na utende hivi. Tusome quotation nyingine katika kitabu hiki. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Kiswahili ni ukurasa wa 463, Kiingereza ni 612. Imeandikwa hivi, ni paragrafu inaanza, msikilize. Paragrafu, sitasoma paragrafu yote, nitaanzia katikati. Lakini paragrafu inaanza hivi: tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Ni walikuwa wanasema Wafarisayo pale katika sura 23 ya kwamba ole yenu enyi Wafarisayo, kwa sababu matendo yao walikuwa wanayatenda mbele za watu wote ili watu wote wafanye nini? Sasa katikati ya paragrafu hiyo maneno yanasema, daima Mafarisayo walikuwa wanajitahidi wapate heshima hizi. Yesu alikemea vitendo hivi. Alikemea pia kiburi kilichoonyeshwa katika kutafuta cheo cha rabi. Alikemea kiburi kilichokuwa kinawafanya watafute cheo cha nini? Au bwana. Cheo hiki, cheo kile alisema si cha mwanadamu bali cha Kristo. Makuhani, waandishi na wakuu, watafsiri na wasimamizi wa sheria wote walikuwa ndugu. Bwana asifiwe sana. Wote walikuwa ni nini? Watoto wa baba mmoja. Yesu aliwafundisha watu kwamba wasimpe mwanadamu yeyote cheo cha heshima kinachoashiria uwezo wake wa kudhibiti dhamiri zao na imani yao. Kumbe mtu kuna wakati anapewa cheo na hicho cheo kinampatia nafasi ya kudhibiti. Niwaulize, neno kudhibiti mnanisikia? La kudhibiti dhamiri na imani yao. Kumbe ubaya wa vyeo tumeusikia. Naomba mnisikilize vizuri. Ubaya wa vyeo mmeusikia? Mwenye cheo anafikiri ya kwamba ana mamlaka ya kudhibiti dhamiri na imani ya watu ambao wako chini yake. Haya mambo ni mazito. Wawaldenses mnawafahamu katika pambano kuu. Naomba msikie imani yao vile ilivyokuwa inatofautiana na imani ya Wakatoliki. Kitabu ni Great Controversy, ukurasa wa 51 kwa Kiswahili, Kiingereza ni 63 kuelekea 64. Imani ambayo kwa muda wa karne nyingi ilishikiliwa na kufundishwa na Wakristo wa Kialdenses ilitofautiana kabisa na mafundisho ya uongo yaliyotoka Rumi. Imani ya dini yao ilipatikana katika neno la Mungu lililoandikwa, ambao ndio mfumo wa kweli wa Kikristo. Lakini hao wakulima, hao wa nini? Hapa anazungumzia wakina nani? Asante sana. Hao wakulima wanyenyekevu katika makimbilio yao ya faragha walikuwa wamejitenga mbali na ulimwengu na kulazimika kila siku kufanya kazi ya taabu katika makundi ya mifugo yao na katika mashamba yao. Wao hawakuweza kufikiwa na upinzani wa ukweli uliotokana na dogma na uzushi wa kanisa lililoasi. Imani yao haikuwa imani mpya, haikuwa iliyopokelewa. Imani ya dini yao ilikuwa ulisi wao kutoka kwa baba zao. Bwana asifiwe sana. Walipambana kwa ajili ya imani ya kanisa la mitume. Bwana asifiwe sana. Wawaldenses walikuwa wamejenga imani yao kwenye msingi wa nini? Wa mitume. Imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yuda sura ya 1 mstari wa 3. Kanisa lililoko jangwani lilikuwa ndilo kanisa la kweli la Kristo, hilo la Waldenses. Mlinzi wa hazina za ukweli ambao Mungu amewakabidhi watu wake kwa ajili ya kuzitoa kwa ulimwengu. Msikilize, haya maneno ni mazito, naomba usikivu wenu. Kanisa lililoko jangwani lilikuwa ndilo kanisa la kweli la Kristo. Bwana asifiwe. Kumbe kanisa la kweli linakuwaga wapi? Aha. Wala sio lile lenye mfumo msonge wa utawala wa kiburi na majivuno lililoweka makao yake makuu ulimwenguni. Naomba msikilize hapa tena, muache kusoma kama inawezekana, kwa kila mmoja atazame huku. Nawaomba kila mmoja atazame huku. Kipindi cha Waldenses makanisa yalikuwa ni mawili. Lilikuwepo kanisa lao ambalo lilikuwa wapi?
Lilikuwepo kanisa la Rumi ambalo liko wapi? Limejenga makao yake makuu wapi? Duniani, si ndio? Lakini kanisa la Waldenses lilikuwa limejenga imani yao kwenye msingi wa nini? Kanisa la Rumi lilikuwa linaongozwa na mfumo msonge. Hapa ndo nataka nifafanue, hicho Kiswahili ni kigumu. Mfumo msonge, wangapi ambao hawasikie Kiswahili hiki? Mfumo msonge. Mliwahi kuona hizi nyumba za manyasi ambazo huwa zinajengwa kwa mviringo? Mliwahi kuziona? Halafu mnaona vile wanajenga paa, si ndio? Inaanza chini ikiwa kubwa, juu inakuwa kidogo, juu inakuwa kidogo, juu inakuwa kidogo, halafu kuna mti mmoja huku juu. Hiyo ndiyo nyumba ya msonge. Sasa mfumo msonge wa uongozi wa madhehebu ni upi? Ni ule ambao washiriki ni wengi, mapasta ni wachache lakini wengi, juu yake ni wengi kidogo, juu ni wengi kidogo, halafu huku juu juu kabisa yupo mmoja. Huo ndio unaoitwa mfumo mnini. Halafu huyu wa juu ndiye ambaye ana neno la mwisho. Akisema ndiyo, hakuna wa kusema hapana. Akisema hapana, hakuna wa kusema ndiyo. Na nyinyi mwangalie madhehebu yote ndivyo yanavyojengwa. Washiriki wa Katoliki ni wangapi duniani? Wengi. Mapadri, lakini sio kama washiriki. Maaskofu, lakini sio kama mapadri, si ndio? Makardino ni wengi, lakini sio kama maaskofu, si ndio? Papa mmoja. Kwa wa SDA washiriki ni wangapi? Wazee wa makanisa, lakini sio kama washiriki, si ndio? Wachungaji, lakini sio kama wazee wa makanisa, si ndio? Wale wakuu wa division ni wengi, lakini sio kama wachungaji wa mtaa. Halafu president wa General Conference mmoja. Tofauti gani ya wa SDA na wa Katoliki? Na kitabu hiki kinasema kwamba huo ni mfumo msonge, kama zile nyumba za nyasi, huku chini miti mingi, halafu huku miti mingi, lakini sio kama ile ya chini, halafu juu kabisa kabisa kuna mti mmoja. Ili kanisa Mungu hawezi hajapanga liongozwe kwa mfumo huo. Kanisa la mitume wote walikuwa ni ndugu, lakini walikuwa na karama tofauti. Mmoja mtume, mwingine mwinjilisti, mwingine mzee wa kanisa, mwingine nabii, si ndio? Na Paulo alipokuwa anataka kufundisha karama za kanisani, alizifananisha na viungo vya mwili. Na viungo vya nini? Ngoja niwaulize, kiungo gani cha mwili kinachoweza kutaka kutawala viungo vingine? Mkono una kazi yake, na mguu, masikio, meno, hata na hizi kucha ambazo huwa tunakata, hizi kucha na zenyewe zina kazi. Kama unataka kujua kazi ya kucha, ngoja ukate kucha leo, siku hiyo hiyo mwiba ukiingie, utatafuta namna gani utoe huyo mwiba, utafanya nini? Kumbe kilichokosekana ni nini? Ni kucha. Hauwezi kuweka meno eti kwenye huo mwiba ambao umeingia chini ya mguu, utaweka meno, masikio, macho, kinachohitajika ni nini? Kumbe katika kanisa, mwangalie vizuri, katika kanisa wapishi wanahitajika, vijana wa kuleta maji. Na wauliza, vijana wa kuleta maji, hawa ndugu zetu ambao wako kwenye hii mitambo, unajua haya masomo tunayojifunza hapa wanarusha, hata ambao hawakuhudhuria mkutano wanafuatilia wakiwa huko. Sijui mnanipata vizuri. Na mimi nikisimama hapa ninafundisha, na mimi nahitajika, na nyinyi wasikilizaji, kwani kama hampo nitasimama hapa dakika zote hizi. Kumbe kila mtu ni msaada kwa ajili ya mwe. Kumbe tutaheshimiana, tutatofautiana kwa karama, lakini tutaheshimiana. Heshima inayojulikana Katika kanisa la Mungu ni heshima inayotokana na umri. Inayotokana na nini? Mzee kama huyu, mama kama huyu, sote tunapaswa kuwaheshimu. Kama unakaa kiti ni kimoja au ni viwili, sote tunapaswa kusimama, wazee wafanye nini? Wakae. Kama tunafanya foleni kwa ajili ya kupokea chakula, sio kwamba vijana tusimame mbele zao na wao mgongo umetoka waendelee kusimama. Tunapaswa kuwapisha, au ikibidi wakae, chakula tulete tuwafanye nini? Tuwape. Hiyo heshima inahitajika. Mnanipata vizuri? Kulingana na umri wa miaka ya watu, lakini sio kwamba kwa kuwa Benjamin ni mhubiri ametoka tena mbali, mzee kama huyo eti anipishe nikae hivi kabisa. Katika kanisa la Mungu hilo linawezekana, lakini katika madhehebu maandiko matakatifu yanasema ya kwamba wanafunzi wote wa Kristo wanapaswa kupendana, kuheshimiana, lakini kanisa liongozwe kwa njia ya karama, sio kwa njia ya ngazi. Tunaelewana vizuri? Kulingana na karama, mtasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Wengine wakawaweka kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa na manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji. Ukisoma pia katika waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 12 utasoma namna karama za watu zinavyotofautiana, lakini kila mmoja anahitaji karama ya mwenzake na kila mmoja anamheshimu mwenzake, kwa sababu kile Mungu alichoweka ndani yangu utakihitaji, na kile Mungu alichoweka ndani yako na mimi pia nitafanya nini? Kumbe tutaheshimiana. Hapa nivuke, mumeelewa? Tunaingia pointi ya tatu. Watendakazi katika kanisa la mitume wamepewa bure, wanatoa bure. Hiyo muiandike hivyo. Wamepewa bure nao wanatoa. Yesu aliwaagiza mitume wake ya kwamba hawatalipwa, ya kwamba hawatafanya nini? Hawatalipwa mshahara, kwa sababu wao wamepewa ujumbe na Mungu amewapatia ujumbe kwa bure, na wao walipaswa kuwa wanatoa bure. Tusome Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, tusome maandiko namna yanavyosema. Sura ya 10 mstari wa 8. Asante sana. Ndugu Samu, nisaidie usome. Niwe nitafuta maneno yanayofafanua hapo.
Mathayo 10 mstari wa 8 anasema hivi:
Ndiyo.
pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Ndiyo. Asante sana. Mmepata bure, toweni nini? Toweni bure. Ndivyo maandiko yanavyosema. Hivi mnawaza hii kazi ni rahisi? Ufundishe watu ujumbe, uponye wagonjwa, ufukuze mapepo, wakapewa hata mamlaka ya kufufua nini? Marufuku kuomba pesa. Si nimewapa bure? Na nyinyi? Hili agizo, kama kuna neno zito ni hili. Kama kuna jambo ambalo linawachanganya watu mpaka wanashindwa ni hili. Umepata bure na wewe fanya nini? Uzunguke nchi zote unahubiri bila kupata mshahara. Usitegemee kulipa. Hili nimewashinda wapadri, nimewashinda wachungaji na vikundi vyote vilivyo vingi vilivyojitenga na SDA. Hili nimewapiga chenga. Agizo la Yesu kwenye msingi wa mitume ni mmepata bure na ninyi toweni nini? Ndugu yangu, hili jambo kulikubali ni rahisi. Utoke Kenya uende Somalia, ufike Ethiopia, ukihubiri neno watu waongoke, washiriki wapatikane, umepewa bure na wewe utoe bure. Watu watakushangaa eti.
Umepata bure na wewe toa nini? Toa bure. Unajua akina Petro walilikubali haraka, lakini baadaye wakaja wakatafakari. Msikilize neno Petro alivyouliza Yesu katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 38 nafikiri. Mstari wa 28, Marko 10, alafu utatusomea 28 mpaka 30.
Marko 10:28 hadi 30. Anasema Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Musikie,
29. Yesu akasema, amin nawaambieni, kuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. 30. Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Amen. Na katika ulimwengu ujao apate uzima wa nini?
Uzima wa milele.
Lakini nataka niwaulize ndugu zangu, muangalie huku nyote. Petro amemuuliza Yesu swali gani? Unajua Petro wakati wa kuitwa kwake alikuwa pale kwenye ziwa akiwa anavua samaki, si ndio? Alipokuwa anavua wakakesha bila kupata chochote, na kawaida ya wavuvi ni kwamba wanavua mchana, wanavua usiku. Sasa alipokuwa anavua usiku akaambulia sufuri, mpaka asubuhi hajapata kitu. Yesu anafundisha watu, wakawa wamemsogelea sana, kamwambia Petro kwamba ingiza mashua yako kwenye maji. Akasimama kwenye boti akaanza kufundisha. Alipomaliza kufundisha watu, akamwambia Petro ya kwamba ingia baharini, ushushe wavu, uvue samaki. Ilikuwa ni mchana. Petro akamwambia, Bwana, tumevua usiku kucha, hata kidogo hatujafanya nini? Sasa wewe unatuambia tuvue mchana kabisa, lakini kwa kuwa umesema ngoja nifanye nini? Akatii. Alitii, lakini bila kuwa na imani. Sijui mnanipata vizuri. Aliposhusha wavu akakamata samaki wengi. Asante sana. Akakamata samaki kwa mujibu wa Biblia aliweka kwenye chombo karibu kuzama, si ndio? Wakawaita ndugu zao waje wawasaidie. Walipofika nchi kavu, maandiko yanasema kwamba Petro alijibwanga, alianguka mbele ya Yesu akamwambia kwamba sogea mbali nami kwa sababu mimi ni mchafu, mimi ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia hivi, kuanzia leo hautavua samaki tena. Hautafanyaje? Nitakufanya kuwa mvuvi wa nini? Wa watu. Petro akasema, kwa kweli mtu kama huyu ambaye anafanya miujiza mikubwa hii, na mimi ninakubali kazi anayonipa, ninaacha kuvua samaki, naenda kuvua nini? Baada ya kuwa amekula kiapo hicho, Yesu akamwambia kwamba umepata bure na nyinyi mtatoa bure. Nataka niwaulize, walipokuwa wanavua samaki walizokuwa wanazipata, walikuwa wanagawia watu bure? Walikuwa wamezoea kufanya nini? Kuuza. Sasa hapo anaenda kuvua watu, wakishapata watu watapata hela au watapata bure? Hakuna kitu. Petro bila kutafakari sana kwanza akakubali. Ilipofika wakati akaona mwezi unaisha, miezi miwili, miezi mitatu, sijui mwaka, pesa hamna. Anaendelea kuhubiri na watu wanaongoka, lakini pesa hawapati. Akamuuliza, Bwana, hivi si unaona tumeacha vyote? Wanawake si tumeacha? Ndiyo. Mashamba, vile vyombo si tumeviacha pale baharini, hata kama wengine wamechukua au vimeoza hatujui.
Tutapata nini? Nikana kwamba angemwambia kwamba mbona wewe haujiongezi? Wewe unafikiri wanaume tutakuwa na familia halafu tuache tu bila kupata chochote? Yesu akamwambia ya kwamba nawahakikishia kwamba kila mtu aliyeacha baba yake na mama yake na dada zake na ndugu zangu, si ndio? Na mashamba na nyumba kwa ajili ya kunifuata mimi atazidishiwa mara ngapi? Mara 100. Ngoja niwaulize wasomaji wa Biblia, niwaulize, Yesu huwa anasema uongo? Nawauliza, Yesu huwa anasema uongo? Swali la pili, ni wapi mlisoma ya kwamba baadaye Petro alipata mashua 100? Au ninaposema mashua hamsikii ni nini? Si ni vile vyombo vya baharini? Kama aliacha kimoja, ni wapi mlisoma ya kwamba amepata zaidi ya 100? Sasa si mnaona kwamba hili neno lilitimia kwa namna nyingine? Hata hapa mimi ninazaliwa na dada zangu wa nne. Kama nimepokea ujumbe na ujumbe huu kunifanya nitengane nao, mnafikiri sasa hivi sijapata dada zangu 400? Ninawauliza, katika ujumbe huu mnafikiria kwamba sijapata dada zangu 400? Sina nyinyi mmeongezeka? Leo tayari mmeshakuwa dada zangu kwa sababu ya nini? Ya imani. Ninazaliwa na ndugu zangu wawili, jumla tuko watatu. Kama nimeachana nao kwa sababu ya ujumbe, mnafikiri sijapata ndugu zangu 200? Ukiweka wa Kongo na wa Rwanda na wa Kenya na wa Burundi na Waganda waliopokea imani, sijapata ndugu zangu 200? Tena zaidi. Ndicho Yesu alichosema. Kama mimi nilikuwa nazoea kula chakula cha shambani mwangu peke yake, labda nina shamba moja, si ndio? Sasa hivi nakula chakula cha mashamba yote ya ndugu zangu. Nikifika kwa Kariuki wanaleta ndizi, shamba hilo limekuwa la kwangu. Kwani faida ya mashamba ni nini? Sikunitupatia chakula. Yesu anaposema kwamba mtazidishiwa zaidi ya mara 100, halafu mpate na uzima wa nini? Hapa nina uhakika kwamba sasa hivi nikiumwa sina shida ya kwamba nitauguzwa na nani. Au nimedanganyika? Au nitakosa mtu wa kunipeleka hospitali mkiwepo hapa? Mtanipeleka? Halafu mkipanga kwamba huyu ndiye atakaa wiki nzima, ndugu yangu utakataa? Utakubali? Tayari umeshakuwa ndugu. Ndivyo Yesu anavyosema kwamba mkipoteza hivyo mtazidishiwa mara ngapi? Sasa Petro alipouliza hili swali ya kwamba tutapata nini, Yesu hajamwambia mshahara, alimwambia kitu fulani. Tusome hapa kitabu cha Christian Object Lesson, si ndio?
Vielelezo vya mafundisho ya Kristo.
Kwa Kiswahili ni ukurasa wa 312, lakini kwa Kiingereza ni ukurasa wa 396, kwamba lakini swali la Petro, tutapata nini basi? Swali la nani? Lilikuwa linaulizaje? Lilifunua roho ambayo kutorekebishwa kungewafanya wanafunzi wasifae kuwa wajumbe kwa ajili ya Kristo. Roho iliyokuwa ndani ya Petro iliyomsukuma kuuliza kwamba tutapata nini? Tutapata nini? Maandiko yanasema ya kwamba kama ingeendelea kuwa ndani yao ingewafanya wasifae kuwa wanafunzi wa Kristo, maana ilikuwa ni roho ya kuajiriwa. Kiswahili kuajiriwa mnasikia? Na mnaelewa? Kuajiriwa ni kufanyaje? Ni kupewa kazi ambayo itakulipa nini? Kumbe roho iliyomsukuma Petro kwamba aulize kwamba tutapata nini, hiyo roho ilikuwa ni ya kutaka nini? Yesu hakumjibu baada ya mwezi mtalipwa 200. Alimwambia kwamba vyote mlivyoviacha mtazidishwa mara ngapi?
Mara 100.
Lakini kumbe ilikuwa ni fumbo. Nione watu ambao wameshaelewa nini maana ya mara 100. Mnabahatisha nyinyi wengine mnaoweka vidole juu.
Kuna mwingine anaweza akaitwa kwamba ahubiri ujumbe, kama alikuwa analipwa 1,000, wakimwambia kwamba utalipwa mara ngapi? Utazidishwa mara 100. Hapa anajua ni elfu ngapi? 100,100. Hiyo kazi nani asiyeweza kuifanya? Ulikuwa unalipwa elfu ngapi? Bosi wako mpya anakuambia kwamba atakuzidishia mara ngapi? Ukidanganyika kufikiria kwamba hapo unapata 100,000, utakuwa umedanganyika. Lakini kumbe maana ya kuzidishwa mara 100, umeacha ndugu wawili umepata zaidi ya 200. Umeacha dada zako wawili umepata zaidi ya 200. Ulikuwa unakula chakula cha shambani kwako, ukienda kazini wote watakao kupokea utakula chakula cha kwao, si ndio? Lakini mshahara wa pesa kwa mwezi katika utume wa mitume hau. Na ni kwa sababu gani? Hapo nataka nimalizie. Nilikuwa na pointi nyingine lakini muda umeisha. Mungu akitujalia hapo mbele siku zingine tutajifunza. Lakini naomba hii msikie vizuri. Kwenye msingi wa mitume kuna kulipa mshahara? Kwenye kitabu cha Vielelezo haya maneno haiwezi kuwa rahisi kuyapata kwa Kiswahili, lakini naomba mtu anayeweza kusoma Kiingereza vizuri na anayeweza kutafsiri vizuri wanisomee haya maneno. Njoo ndugu Sam. Nani hata kalemani ataweka kwa Kiswahili? Ndiyo, Mungu akubariki. Naomba msikilize haya maneno hata alafu niyafafanue, halafu tumalize somo. Soma. Ni Christian Object Lesson page kwa Kiingereza 282. 282. Soma hapa Kiingereza. Na wewe uweke kwa Kiswahili. Hautamaliza yote, tutasoma kama mistari mingapi?
Christ Object Lesson
Page 282.
282. God stands toward his people in the relation of a father.
Yes, Mungu anasimama mbele ya watu wake katika uhusiano kama baba,
Ndiyo.
And he has father's claim to our faithful service.
na anadai kwamba atakuwa mwaminifu katika huduma yetu ya uaminifu.
Consider the life of Christ.
Angalia maisha ya Kristo
Standing at the head of humanity,
anaposimama juu zaidi ya kilele cha wanadamu,
serving his Father,
anapohudumia baba yake,
he is an example of what every son should and may be.
ni mfano wa kila mtoto kijana ambaye anatakana afanye.
Asante sana. Haya maneno usipotega masikio sana na kutafakari, unaweza usipate faida iliyopo hapa. Lakini naomba mwache kusoma, mnitazame, nifafanue, tumalize. Na bahati nzuri nimeyapata kwa Kiswahili, ni ukurasa wa 211. Mungu husimama mbele za watu wake kama katika uhusiano wa baba, na ana madai ya ubaba kwa huduma yetu ya uaminifu. Ana madai ya ubaba kwa huduma yetu ya nini? Ngoja niwaulize, nione wazazi hapa, wakina mama na wakina baba ambao wana watoto, waweke mikono yao juu. Samu, swali haujalisikia na ninataka tuende pamoja. Nimeuliza hivi, wamama na wababa ambao wana watoto hapa waweke mikono yao juu. Mungu awabariki. Sasa hili mlisikilize vizuri. Pale nyumbani una kazi ya kulima, si ndio? Halafu unaweka watendakazi katika shamba lako, na watendakazi wako hao wawili, wengine ni watoto wako, wengine ni vibarua. Naomba mnisikilize vizuri. Ukiwapeleka katika shamba lako, wote wanafanya kazi. Ikifika jioni wakati wa kurudi, utamlipa nani? Hautamlipa nani? Naomba jibu, mnijibu. Mama yangu, dada yangu, nijibu, utamlipa nani? Wale wa vibarua utawalipa. Watoto wako hautawalipa. Sasa nataka niwaulize, si ina maana ya kwamba vibarua unawapenda zaidi ya watoto?
Naomba majibu. Si vibarua si unawapenda zaidi ya watoto? Hivi mnaniambia ukweli? Unaowapenda sana ni nani? Na huku hauwapi pesa unazipa vibarua? Ni kweli. Sababu gani watoto hawapi pesa? Ni kwa sababu huduma unayohitaji kwao ni huduma ya ubaba. Nafasi ulionayo, relation yako na wao ni relation ya nini? Ya ubaba, ya umama. Wewe ni mzazi wao na wao ni watoto wako. Sasa swali, wakati unawalipa vibarua, ukiona watoto wako na wao wanaanza kusema kwamba baba na sisi tulipe, tunakuomba na sisi ufanye nini? Utulipe. Mzee, hawa watoto utawaelewa? Yaani utasema hawa watoto mumechanganyikiwa au imekuwaje? Lakini kumbuka ya kwamba na wao walitoka, au sio? Na wao walifanya nini? Lakini hawawezi kudai mshahara kwa sababu wanafanya vya kwao. Mali ni ya nani? Na ikifika wakati ni mahindi mlikuwa mnalima, naomba mnisikilize vizuri. Mnalima, unalipa vibarua, mtoto haumulipi. Inafika wakati wa kupalilia, vibarua unawalipa, mtoto haumulipi. Mahindi yanakomaa, si ndio? Ukimkuta kibarua yule aliyelima anaanza kuenda kuvuna mahindi, mtaelewana? Na huku ndiye amelima, utampeleka polisi kwamba ni nini na hilo shamba amefanyaje? Lakini kama mahindi yameiva halafu watoto wanaanza kuchuma na kuchoma, utaona kuna shida. Kwa sababu gani? Nataka niwaulize hapa, tumtumikie Mungu kama vibarua, tumtumikie Mungu kama baba? Ndiyo maana katika matengenezo hatulipwi. Mumesikia? Ndiyo maana katika matengenezo hatulipwi nini? Sisi tunamtumikia Mungu kama baba, hatumtumikie kama mwajiri wetu. Wanaotaka kumtumikia Mungu kama kibarua, njia ipo. Wanaotaka kumtumikia Mungu kama mzazi, njia pia. Uchaguzi ni wetu. Kwenye msingi wa mitume, Mungu alitaka mitume wamtumikie kama watoto wake, sio kama vibarua. Hili neno ni zito. Hili neno ambalo tumelisoma ni zito. Mungu anataka tumtumikie kama watoto, sio kumtumikia kama nini? Kama vibarua. Lakini kama nataka kumtumikia kama kibarua, kwenye madhehebu nafasi ipo, nenda watakulipa. Lakini mavuno yakikomaa, yakifanya nini? Ukijaribu kuvuna kwenye hayo mavuno na huku huku umelipwa, utachukuliwa hatua, wewe ni mwizi. Lakini mtoto na hayo mavuno ni nini? Ni uzima wa nini? Ndiyo maana Ellen G. White aliwaandikia wachungaji na watendakazi enzi hizo walipokuwa wanaanza kuomba mshahara. Ellen G. White akamwambia kwamba mkipata mshahara hata kama ni $1 kwa huduma yoyote mtakayoifanya, mjue ya kwamba hakuna mshahara mwingine mnaosubiria wa ufalme wa mbinguni. Wakasema yatosha, tupate huo mshahara tu. Si wakapangiwa? Kumbe wasisubiri nini? Mshahara mwingine. Mungu atubariki. Tujenge kwenye msingi wa nini? Somo tuliokuwa tunajifunza linasema nini maana ya kujenga kwenye msingi wa nini? Ni kuamini, ni kuamini na kufundisha vile mitume walivyofundisha na kuongozwa na Roho iliyowasukuma nini? Mitume. Tumeangazia mambo matatu. Imani yao ilijengwa juu ya nini? Ya imeandikwa, si ndio? La pili, waliongozwa na nini? Na karama. Kanisa liliongozwa kwa njia ya karama, sio kwa njia ya nini? Ya vyeo. La tatu, watendakazi katika kipindi cha mitume, watendakazi wakati wa mitume walipewa bure na wao walipaswa kutoa. Walimtumikia Mungu kama watoto wala sio kama vibarua, si ndio? Iliyokuwa linabaki ni matumizi ya mali ya kanisa kipindi cha mitume. Mungu akitujalia neema tutapata hiyo nafasi. Mungu awasaidie na mimi anisaidie Tukubali kujenga kwenye msingi wa mitume katika jina la Yesu, amina.
Usamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.